Inakuwaje?
Bwana mzuka tu mwanangu.
Bado una ubaridi wa ndani?
Da, hapa tayari nishapoa bwana, namshukuru Jaa kama mlivyoona pale Mwenyezi ameniongoza, maana da unajua nilishapotea, nisema dakika ya mwisho nikarudi mchezoni nikaona hapa sifanyi makosa. Kwa hiyo
Tupe picha ya kichwa kuwepo ndani wakati Mkali wa Bars wewe na wengine mnashindana ili kupata mshindi wa kwanza kwenye historia ya season hii ya kwanza.
Ya hii ni season ya kwanza, lakini siwezi kusema kwa upande wenzangu, ila kwa upande wangu mimi kwamba ni kwangu mimi kushinda sio kwamba lengo, yani ni zaidi ya pesa, kwamba mimi nilihitaji juu ya sanaa yangu kwamba nifike mbali, so lakini ishatokea na nimeamini ni kwa sababu ni mashindano pia, kwa hiyo kuna kushinda pia na
Nilisikia story kuhusu wewe, kuhusu maisha yako na vitu kama hivyo. Wengi walikuwa wanatamani labda hili ingekuwa sio jukwaa tu la wewe kutoboa kimuziki, lakini pia hata kushinda ingekuwa imesaidia labda kuboost kwenye upande mwingine wa maisha ya kawaida. Labda hii kwako kuibuka mshindi wa tatu, kuna kitu kimepungua?
No, hamna kitu kilichopungua kwa sababu wanasema ni bora kupata kidogo kuliko kukosa kabisa. Kwa hiyo ina maana mimi mwenyewe, yani wengi unajua katika sanaa ya hip hop tunakuwa tumepitia maisha ya msoto sana. So ndo maana utakuta hata kwenye uandishi wetu lazima mtu utulize sana knowledge, si unajua. Kwa hiyo sasa mimi mpaka nimefika hapa pia namshukuru Mwenyezi, na kushika nafasi ya tatu pia namshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Bundi pamoja na Omi, kitu gani hasa ambacho wamekubiti wewe mpaka wakakushinda wao wakaingia hatua ya finali?
Na of course kwamba ni mashindano, nao ni wakali, sababu katika Letux letu sisi wasanii wote 10, so sisi wote ni wakali, ila kwenye kushinda nashinda
Mbona kigugumizi?
nashindwa kuongea kwa sababu utakuta katika ushiriki unajua sisi sote ni wakali, lakini sasa mpaka mtu anakuja kushinda nafasi, na maana ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba wote unajua wamekaza pale, hakuna hata mtu alilegeza pale, na kila mmoja alikuwa na believe kwamba nafasi ya ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Au kwa sababu meza ya majaji ilikuwa na ma legends pale ikakutetemesha kidogo, na wao wanafanya muziki huo wa hip hop?
Amna, of course kwamba wangesema freestyle battle kwamba tuzungumziane ndo mshindi aje kuchukua kwa freestyle battle, wenyewe wanaelewa wenzangu nilioshindana nao, lakini kwa sababu ni kwenye uandishi na pia walivyokuwa nasema kwamba nijaribu kufanya muziki wa kisasa, so ni vitu vidogo tu ambao majaji walikuwa wameniambia.
Kuna namna ambavyo umejifunza kupitia haya mashindano.
Ya vingi sana ambavyo nimejifunza, na hata kama nikirudi leo nyumbani kwa inabidi nikavifanyie kazi.
Kama uko excited muda wote, kitu gani hasa ambacho kimekuvutia zaidi kwenye haya mashindano?
Hili sio shindano langu ya kwanza, hili ni kama shindano langu la pili. La kwanza nilijiunga Times FM, ilikuwa ni mwaka juzi mwezi wa 12. So ilipofika siku ya final Mungu alinijalia nikafika final, stage walifunga bichi. So siku ya final nikapigiwa simu, mamangu mzazi amefariki na msiba ulikuwa domu. So hili ni shindano la pili, ndio maana
So dedication kwa rappers wengine kupitia Mkali wa Bars, kile ambacho umekiona kuelekea msimu mwingine ujao.
issue ni mikazo tu mwanangu, kwamba haimaanishi kwamba labda nimeshinda nafasi ya kwanza kwamba nikalegeza. Issue ni mikazo, itaendelea kama kawa.